Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwa chaneli hii ya XPTV. Kama unatazama na pengine ulikuwa umeghafilika ukasahau kusubscribe, tafadhali hit hiyo subscribe button sasa hivi na usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata alert wakati wote ambapo tunaingia kwenye kazi, tunaingia online au tutakapokuwa live, ili usikose live event yoyote kutoka kwa XPTV. Na vile vile kazi hii ina gharama ndugu zanguni, kwa hivyo feel free uweze kutumia hayo mawasiliano ambayo unaona hapo chini kwa sababu ya kuweza kusupport kazi hii ya Daawa. Barakallahu fik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumbuka kutazama video yenyewe hadi mwisho inshallah.
In Greek. Sasa mkitaka kutuelezea translators hawakuwa transformed, wao walikuwa wana translate. Kama yeye ametranslate Biblia kwa Kibukusu, yeye amekuwa na Roho Mtakatifu mgani?
Rashidi, tokeni huko kwa mavazi.
Ama alikuwa anatumia lugha yake? Hivyo basi tukihukumu Biblia tuihukumu kwa Kigiriki. Kama tutaweza kusema hicho Kigiriki tuihukumu.
Tusaidia andiko.
Toa mada yake.
Nini? Walizungumzia Sabato tukaacha njiani. Kuja kwa mada. Kama shida nyingi sasa nimesema. Kwa hivyo mimi natoa mada ya kesho, bado tumezungumzia hiyo kwa sababu tumezungumzia juu ya Yesu, je, ni mwana wa Mungu? Na je, kesho tuzungumzie, je, Yesu huyu alikufa akafufuka akachukua dhambi zetu ama hapana?
Sasa Yaani mnakuwa na kusema.
Mada ya kesho ni kwamba je, Yesu alikufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu ama hapana?
Hii ndio hii. Ukoje lakini long time umelost. Ndio umefika leo.
Mhadhara ya leo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Eh.
Mimi nimewatia mapasta leo, lakini naona mnatuchanganya nyote, ila mapasta na walimu hapa. Au tupatie mada moja tukaelewa tunaongea juu ya nini. Sasa lazima ongea pasta aje hapa, aje kufanya nini? Sasa kaa pale mezani, yule aliyekuwa pale mezani, mimi na swali moja. Tusichanganye umma, mwalimu wangu.
Mwalimu.
Nimekuachia leo mkae na pasta, lakini naona mnanichanganya mpaka mimi hapa.
Mwalimu, leo ilikuwa tu ni swali na jibu.
Swali na jibu, lakini mimi jawabu moja nimesikia tu toka nimesimama hapo na kukaa hapo. Muktadha, muktadha. Hebu mpatie mic. Nini maana ya muktadha?
Ni hali halisi.
Watu kwa nini kila kitu naulizwa kwa muktadha, kwa muktadha? Ndio nauliza nini maana ya muktadha?
Kwa muktadha ndio usema kwa jirani application.
Umeona hata ngoja ngoja.
Application.
Nimekuuliza nini maana ya muktadha, niambia kwa muktadha. Wewe tumia neno lenyewe.
Ni hali muktadha, ni hali halisi.
Ngoja kidogo. Ngoja. Huku unajua tunasema rena wase ni kama lai. Sasa wewe ukileta Kiswahili ya dipu watu watakosa kuelewa.
Muktadha inamaanisha ni nini kilichosababisha maneno haya yakasemwa vile yalivyosemwa kwa Kiingereza.
Asante. Najua ni context, lakini unajua ndugu yangu, lazima tufahamu ya kwamba unapokuja kuhubiria umma huwezi tumia neno moja ambayo ni msamiati bila kuwekea watu wazi, kwa sababu kila swali anaulizwa huyu bwana lazima utasikia muktadha, muktadha. Mpaka alikuwa nimesimama hapo kando ya mtu anasema, kwani muktadha ni nini? Mimi nimeuliza kwa niaba ya msikilizaji,
Na umeelewa?
nafikiri mwenye alikuwa na shida naye ameelewa. Lakini sasa katika harakati hiyo hiyo nataka unisaidie kitu kimoja.
Naam.
Mpatie hiyo maiki msomaji.
Naam.
Alafu kuna hii jambo lingine, na nashukuru ulikuja, kwa sababu saa hizi tukianza kuangalia mavazi sijui na nini hatutafika mbali. Kwanza saa hizi ni kudili na imani, kwa sababu kanzu siku hizi inavaliwa mpaka hata watu wa Shakahola wanavaa kanzu. Ndio maana nilikuwa mwambia mwalimu wangu leo kidogo mimi kivyangu sijui, lakini sijasema ulikosea, mimi nilikuwa nachemka huko kando, kwa sababu we cannot use 15 minutes kuongea kuhusu vazi. Hapa sasa hivi tunaangalia sio watu wa Sangalo vile walivyo wazuri wanasikiza, tuangalie masuala ya imani itakayotufikisha mbinguni. Kuna mwingine alienda Shakahola na amevaa kanzu, yule tampata motoni, hayuko huko, hayuko mbinguni. Na mimi hapa ni Muislamu na nimevaa kama pasta. Kwa hivyo Ukiingia sana huko kwa kanzu utanitoa na mimi timing. Hebu nipatie ADD, kuna kitu hapa ambacho nilikuwa nataka nijue kutoka kwenu haswa. Hivi leo nafikiri mmekuwa kanisani au jana, Jumamosi na Jumapili, sijui. Kwa hiyo najua kuna wengine wa Sabato, wengine wa Jumapili. Ni jana. Mimi ningependa kujua tu jambo moja. Kuna wakati wowote Yesu aliwahi kwenda kanisani? Kwa hiyo yote mwenye anajibu, wakati wowote Yesu aliwahi kuenda kanisani? Mimi nimepata ukieleza
Sasa nilikuwa nataka nijibu hili. Luka 4:16 ambayo ndugu yangu alisema kwamba siku ya Sabato Yesu akaenda katika sinagogi. Na nilikuwa na tafsiri sinagogi inamaanisha nini? Hatuwezi kusema tu kupima watu kwamba sinagogi inamaanisha ni Waislamu. Tafsiri halisi inasema sinagogi ni pahali ambapo watu wanaenda kumwabudu Mungu. Kiingereza kinasema a place where people go for assembly.
Where people go for assembly.
For assembly. Basically they are going for worshiping of God. Au alama nini ni Mungu.
No,
So wakaanza kusema sinagogi ni lugha ya Kigiriki. Originally inatoka kwa Greek. Na inapokuja Mkristo anaenda kanisa, Muislamu anaenda katika msikiti, Muhindu anaenda katika sijui Buddha
Hapo uende. Biblia imetafsiri sinagogi kivipi? Si Biblia ishatafsiri sinagogi kwani?
tembo.
Niko nasema Uislamu ndani ya Biblia
Na Kiswahili nasemaje tembo na Kiswahili
Hekalu, hekalu.
na pasta ashaelewa.
hekalu, si ndio? Ni hivyo tu.
Sasa nafasi kila kitu.
So sinagogi ambayo Yesu alienda siku ya Sabato ni inamaanisha alienda pahali ambapo watu walikuwa. Hatuwezi kurudi watu kwamba alienda kwa msikiti, hatuwezi kusema Kristo kwa Wakristo, lakini aya inayofuata alisoma kitabu cha Isaya. Isaya inapatikana katika sijui kwa msikiti kama hivyo, mimi sijaelewa, lakini vile mimi naelewa, alivyopewa Biblia akaletewa chuo akasoma cha nabii Isaya.
Cha nabii Isaia. Isaia.
Isaya inapatikana katika Biblia. Kwa hivyo nani anatumia Biblia? Wakristo.
Hapana, kwani sisi hapa hii Biblia Mungu tuletea hapa, tumekuja nayo.
Mimi nilikuwa najua hivyo.
Ngoja kidogo ndugu yangu. Huko sasa ndivyo mnatoka kwa mada. Wewe ukisema Wakristo ndio wanatumia Biblia, mimi nasema hapana. Hii Biblia tumekuja nao na sisi ni Waislamu.
Yaani tunaona sasa tukienda kuanza kusema Bible for Christian
Biblia ina wenyewe. Ndio hapo mimi nakwambia these books. Wewe ukisema kwamba Biblia ni ya Wakristo ni wewe. Biblia haijasema Biblia ni ya Wakristo. Biblia iko pale na tunaambiwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho ili kuongoza watu kumjua nani.
ndio hiyo. Unaelewa?
Unaweza kama wewe ni mtu, Biblia ni yako, usiweke kwamba hii ni ya Wakristo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tunashukuru. Nataka nishukuru maana kila andiko ni Timotheo wa pili 3:16. Na hiyo inapatikana katika hii Biblia, si mnasemaje hii?
Hii Qur'ani inapatikana 2:2 Qur'ani.
Qur'an inapatikana hapo. Timotheo. Timotheo nani iko?
Maneno kama hayo. Sasa unajua Timotheo iko kwa Biblia.
Ya.
Kwa mfano, unajua swali yenye unaniuliza kama Timotheo inapatikana katika Qur'ani, ni sawa kuniuliza kama Marko inapatikana katika Agano la Kale.
Kitabu ambacho kinapatikana katika Biblia haipatikani katika Allah. Allah maana
Sasa unaona katika Qur'ani, Qur'ani is the last testament to mankind. Hii imekuja kama ufunuo wa mwisho. Kulikuwa na kama vile mna Agano la Kale. Nimekuambia mfano, nikisoma katika Marko, alafu mtu ambaye anaamini Agano la Kale akuje aniulize kama Marko inapatikana katika Agano la Kale, it does not nullify the word of God katika kitabu cha Marko, kwa sababu Marko iko katika Agano la Jipya.
Asante.
Sasa ndio hii mimi nilikuwa nataka. Naam.
Asante ndugu kwa tafsiri ambazo unafanya, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kimeniletea nataka kuzungumzia. Maana ulikuwa umekoti katika kitabu cha Timotheo 2:3:16 na 17 ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kutubu. Na sasa mbona kama tunavyosikiliza hapa sana sana tunaona ya kwamba Qurani inaweza kupingana na Biblia.
Qur'ani haijapingana na Biblia.
Kama isipopingana na Biblia inaposisitiza ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, mbona katika Qurani mnapinga ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu?
Kwa sababu Biblia haijasisitiza Yesu mwana wa Mungu. Wapi?
Biblia imethibitisha kabisa yeye ni mwana wa Mungu.
Ingekuwa umethibitisha, tungekuwa tunajadili hapa siku tatu nne the same thing. Tungekuwa tushatoka huko. Iko wapi?
Sasa nataka msome asome Mathayo 3 mstari wa 16 na 17.
Asante. Soma Mathayo 3, mpatie maiki akasome.
Soma
3:16. Amesema Mathayo 3:16 mpaka 17. Sauti ikatoka juu mbinguni.
16 mpaka 17 Mathayo
Hii mawimbi imebadilika. Hebu tumalizie kwa hiyo andiko. Kwa nini naenda mbali? Tunaenda mbali.
inasema naye Yesu
Jana ngoja kidogo msomaji. Unajua watu wa Sangalo wanapenda maneno ya Mungu na ndio maana sasa hivi unakuja. Kesho inshallah tutaanza mapema. Lakini mtatuia radhi. Unaona hii mawingu inafanya tunaingia kwa nyumba saa 3 saa 4. Kwa hivyo ikitupata hapa katikati tunakwama. Kwa hivyo wacha tumalizie kwa hilo andiko. Naona hii huwa ni dakika mbili tu ishaanza kuanguka.
inasema 3:16 Mathayo inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunguka, zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, naye pendezwa naye.
Haya, mimi sitaki kuongeza, kwa hiyo nina maneno mengi ya kuhoji pale, lakini mimi nataka tukuthibitishie tu mzee wangu. Ukisema kwamba Qur'ani ndio inapinga Biblia, sio kweli. Ni Biblia inapinga Biblia. Hebu mpatie mic. Tutakuja kuendelea kesho 5:37 Yohana. Kwa ajili hapa msomaji, kama bado naongea unangoja, tutagonga maiki.
5:37 Yohana inasema
Mimi nimesema hii andiko umetoa, sijatoa andiko katika Qur'ani. Inasema sauti ilitoka wapi? Mbinguni, ambayo mzee wangu na kila mtu anaamini kwamba sauti hiyo inatoka mbinguni ni ya nani?
mbinguni.
Ya Mungu. Alafu Yesu anasemaje? Sio Qur'ani nimesoma 5:37 Yohana.
5:37 Yohana inasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkusikia wakati wowote.
Sauti yake haikusikika wakati wowote. Na hiyo ingine ilikuwa ya nani? Tutaanzia hapo kesho inshallah. Tutaanzia hapo kesho. Mimi sina shida, maandiko tuyasome. Kwa hivyo ndugu yangu, kama kuna mtu angependa kusilimu unaweza kutuona hapa, lakini hiyo iweza inavyokaa. Kwa hivyo kesho naomba mapasta wote muweze kufika mapema, na yeyote angependa kusilimu pia unaweza kuona kabla hatujaondoka wakati tunapofunga hivi vyombo. Ndugu yangu Rashidi, tufanyie dua tunapomalizia. Rashidi, tufanyie dua tunapomalizia.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba tuongoze katika rehema zako, tufungulie milango za baraka na milango za heri, wajalie watu waweze kuijua haki na kuifuata na kuepuka kila aina ya batili.
Amin. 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 Amin.
Tunakuomba salama katika barabara zote Kenya, umeinua uchumi wa Kenya, leta salama katika wafanyabiashara wote, leta salama katika wanafunzi na vile vile viongozi ambao sio wa Kiislamu, wewe Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuwaongoza.
Amin. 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 Amin.
Tunashukuru kwa kuwa nao kwa mkutano wa amani, jalia amani mpaka tutakapomaliza mkutano wetu.
Amin.
Kwa kuwa falme na utukufu ni wako milele hata milele.
Amin. Amin.
Amin.
Najua hawa wanachanganya sana.
Wanachanganya.